Yes, siku ya jana na siku ya leo imekuwa ni moja kati ya siku ambazo zimekuwa zinazungumziwa na watu wengi sana, hususan katika suala zima la ndoa kati ya Stephane Aziz Ki lakini pia na Hamisa Mobetto. Kwa siku ya jana wamekwisha kutoa mahali, tumeshuhudia wote mahali milioni 30 lakini pia na ng'ombe. By the way, kwa siku ya leo ndio imefanyika pale msikiti wa Mbweni. Kubwa zaidi ni swala zima la mama mzazi wa Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka Ouagadougou, ameweza kufunguka makubwa kweli kweli na kumdai rais wa klabu ya Yanga Africans ni kama mnafiki, na imekuwa ni taarifa ambayo imezua taarifa nyingi na taharuki, kwa sababu watu wengi wanatafsiri kusema kwamba Ace pengine anamtumia Stephane Aziz Ki kwa ajili ya kujinufaisha mwenyewe kupitia katika klabu ya Yanga Africans ambayo imezaliwa mwaka 1935. By the way, niko hapa na full package ya story kubwa ambayo tufahamu kwa siku ya leo Mwijaku miongoni mwa watu ambao wamekuwa wanazungumza vitu vingi sana, sometimes vinakuwa na ukweli ndani yake, pia kuna sometimes inakuwa havina ukweli ndani yake. Sasa nikasema kwamba tuweze kuzungumza wote wana wa Rich Plus A to Z, kile ambacho kimetokea na kile ambacho kinatuna, kile ambacho kinazungumzwa kwa upande wa pili. By the way, of course bwana mama Aziz Ki ameweza kujibu kupitia Instagram yake, lakini pia ametuma message ambazo ameweza kumtumia Engineer Saidi ambaye ni rais wa klabu ya Yanga Africa. Tunafahamu kabisa Aziz Ki ni wakala wa Stephane Aziz Ki. Sasa ametuma kwa Kiingereza hizo message, sisi tunaweza tukazitranslate, ni kwa maana kwamba kuzipeleka kwa lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha adhimu ya hapa Tanzania. By the way, message zenyewe zinasema hivi, nisikize kwa makini, na kama bado hujasubscribe ndio wakati wako kwa subscribe kwa wingi, wa kushare, kwa like na comment, utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Amesema Sanata Ki ambaye ni amemjibu Mwijaku ambaye anadai kuwa yeye sio mama mzazi wa Aziz Ki na wazazi wa Aziz Ki walishafariki. Sanata Ki kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, sasa nisikize kwa makini. Kuwa mama yake mzazi au kutokuwa, lakini nilimpeleka shule, nilimlipia kwenye shule ya mpira na nilimpa upendo wa dhati. Hii inatosha, ngoja tuone. Lakini yote hayo hayabadili ukweli kwamba Elsie ni mbaya, mnafiki. Kwa mara nyingine tena sikusema lolote tangu kijana huyu mjinga na mjanja adanganye juu yetu, na wala sishangae kwa kuwa wajanja wote huwa wanafanya hivyo. Hainiathiri, namuonea huruma huyu kijana tu, akamtagi Aziz Ki. Mimi mwanabana, mimi sio mama yake mzazi sawa. Vipi kuhusu bibi yake? Naye sio bibi yake wa kibiolojia? Mpuuzi kabisa. Na kungojea kijana useme tena mara tatu ya, mseme mara ya tatu, utajificha milele, mpumbavu. Sasa ni kama amejaribu kuzungumza kile ambacho amekiona moyoni mwake, pengine maneno ambayo amezungumza Mwijaku ni kama maneno ambayo sio sahihi, yamemchoma Sanata Ki ambaye ni mama ama mama mlezi wa mwamba kutoka Ouagadougou, namzungumzia Stephane Aziz Ki. Stories zimekuwa kubwa, kila mtu amekuwa akizungumza kwa namna yake, pengine namna moja ambayo Engineer Saidi pengine huenda akawa anajinufaisha kupitia mwamba kutoka Ouagadougou. Hapa namzungumzia Stephane Aziz Ki. By the way, story ni kubwa na kila mtu amekuwa akizungumza kwa namna yake, pengine ni jambo ambalo litakuwa la muhimu kabisa. Leo amekusha kufunga ndoa katika msikiti wa pale Mbweni. Tumeshuhudia wote kile ambacho kimefanyika. Kila mtu amekuwa amezungumza na namna yake. Tumeshuhudia ndoa ambayo imegharimu vitu vingi kweli kweli, na watu wamekuja kuzungumza mengi katika comment kudai kwamba pengine Hamisa anamtumia Aziz Ki kwa manufaa yake, ama pengine Young Africans anamtumia Stephane Aziz Ki kwa manufaa yake. Tunafahamu kabisa Stephane Aziz Ki amekwisha kupata dili Wydad Casablanca ambayo ipo pale nchini Morocco, na pengine tusikilizie wakala atadai aendelee kusalia katika kikosi cha Young Africans chini ya Rais Engineer Saidi au la. Mimi sijui, basi nitakujuza kupitia A to Z kile ambacho kimetokea na kile ambacho kimehappen this time around kuhusiana na swala zima la Stephane Aziz Ki. Sasa ni jambo ambalo limekuwa na mkakati mkubwa sana, kila mtu amejaribu kuzungumza pengine kwa namna yake kwamba the issue imekuwaje. Sasa jambo ambalo limezua gumzo, kila mtu amesema bwana issue imekuwa hivi, na kila mtu amesema kwamba pengine mambo atazidi kuwa happen this time. Mimi nitakujuza na nitakaa na wewe kupitia hapa na tuzungumze A to Z kile ambacho kime happen.
Tutashirikiana kwa umoja kuona kile ambacho ukweli umekaaje kupitia ndoa hii ya Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou. Yes, siku ya jana na siku ya leo imekuwa ni moja kati ya siku ambazo zimekuwa zinazungumziwa na watu wengi sana, hususan katika suala zima la ndoa kati ya Stephane Aziz Ki lakini pia na Hamisa Mobetto. Kwa siku ya jana wamekwisha kutoa mahali, tumeshuhudia wote mahali milioni 30 lakini pia na ng'ombe. By the way, kwa siku ya leo ndio imefanyika pale msikiti wa Mbweni. Kubwa zaidi ni swala zima la mama mzazi wa Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou ameweza kufunguka makubwa kweli kweli na kumdai rais wa klabu ya Yanga Africans ni kama mnafiki, na imekuwa ni taarifa ambayo imezua taarifa nyingi na taharuki, kwa sababu watu wengi wanatafsiri kusema kwamba Ace pengine anamtumia Stephane Aziz Ki kwa ajili ya kujinufaisha mwenyewe kupitia katika klabu ya Yanga Africans ambayo imezaliwa mwaka 1935. By the way, niko hapa na full package ya story kubwa ambayo tufahamu kwa siku ya leo Mwijaku miongoni mwa watu ambao wamekuwa wanazungumza vitu vingi sana, sometimes vinakuwa na ukweli ndani yake, pia kuna sometimes inakuwa havina ukweli ndani yake. Sasa nikasema kwamba tuweze kuzungumza wote wana wa Rich Plus A to Z, kile ambacho kimetokea na kile ambacho kinatuna, kile ambacho kinazungumzwa kwa upande wa pili. By the way, of course bwana mama Aziz Ki ameweza kujibu kupitia Instagram yake, lakini pia ametuma message ambazo ameweza kumtumia Engineer Saidi ambaye ni rais wa klabu ya Yanga Africans. Tunafahamu kabisa Aziz Ki ni wakala wa Stephane Aziz Ki. Sasa ametuma kwa Kiingereza hizo message, sisi tunaweza tukazitranslate, ni kwa maana kwamba kuzipeleka kwa lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha adhimu ya hapa Tanzania. By the way, message zenyewe zinasema hivi, nisikize kwa makini, na kama bado hujasubscribe ndio wakati wako kwa subscribe kwa wingi, wa kushare, kwa like na comment, utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Amesema Sanata Ki ambaye ni amemjibu Mwijaku ambaye anadai kuwa yeye sio mama mzazi wa Aziz Ki na wazazi wa Aziz Ki walishafariki. Sanata Ki kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, sasa nisikize kwa makini. Kuwa mama yake mzazi au kutokuwa, lakini nilimpeleka shule, nilimlipia kwenye shule ya mpira na nilimpa upendo wa dhati. Hii inatosha, ngoja tuone. Lakini yote hayo hayabadili ukweli kwamba Elsie ni mbaya, mnafiki. Kwa mara nyingine tena sikusema lolote tangu kijana huyu mjinga na mjanja adanganye juu yetu, na wala sishangae kwa kuwa wajanja wote huwa wanafanya hivyo. Hainiathiri, namuonea huruma huyu kijana tu, akamtagi Aziz Ki. Mimi mwanabana mimi sio mama yake mzazi sawa. Vipi kuhusu bibi yake? Naye sio bibi yake wa kibiolojia? Mpuuzi kabisa. Na kungojea kijana useme tena mara tatu ya mseme mara ya tatu, utajificha milele, mpumbavu. Sasa ni kama amejaribu kuzungumza kile ambacho amekiona moyoni mwake, pengine maneno ambayo amezungumza Mwijaku ni kama maneno ambayo sio sahihi, yamemchoma Sanata Ki ambaye ni mama ama mama mlezi wa mwamba kutoka Ouagadougou, namzungumzia Stephane Aziz Ki. Stories zimekuwa kubwa, kila mtu amekuwa akizungumza kwa namna yake, pengine namna moja ambayo Engineer Said pengine huenda akawa anajinufaisha kupitia mwamba kutoka Ouagadougou. Hapa namzungumzia Stephane Aziz Ki. By the way, story ni kubwa na kila mtu amekuwa akizungumza kwa namna yake, pengine ni jambo ambalo litakuwa la muhimu kabisa. Leo amekusha.